Okay. King Kaka. Footprints kando ya bahari nikisikia symphony ya maji, vile samaki na boat zina dance. Kweli Mungu ana kipaji, but all good things ziko na mwisho. I think the end ndo itwangwa kifo. Ulienda kama warrior sababu wewe ndio ungetuwakilisha. Lini unamaliza quest? Lini unaitamatisha? Already kuna ng'ombe nono, ukirudi tunaichinja. Maisha siku hizi inanisakata, wacha vile tulikuwa tunasakata dimba. Room yako tumeiwacha the same vile tu ilikuwa inakaa, ile posta, zile viatu na tulifold nguo vile ulikuwa unazipanga. Nitaangalia na nani sunset vile inazama ndani, kama urudi tumbukie na isitoke huko ndani. Ile pilao tulijaribu kuipika, kumbe ni mchele tu, sijui nini ilifanyika. Mi wakili wako niambie nikutetee tu. Walisahau jina yako, siku hizi wanakuita marehemu na the late. Najua it's not too late, kwangu is now. Kuja tushare na we meal kwa plate. Macho zangu ziko na layer ya sadness. Akitoka shule saa zingine usahau, anauliza uko wapi Moran.
Wan ot wadwa mana lemo mondo wadhi e mochari mondo wadhi wang'i kama gisegike. Kasto saa 4 kamaendi osegole wadhi e nini police line ilemone kasto gikowe. Mm. Erokamano.
Okinyi majaber misemiyowa ni, wapaki kendo wamiyo nyingi duong'. Jehova Nyasachwa, wan e od Paul ka kawuono, kwadwa ni mondo wawuogi, to moloyo Jehova Nyasaye, weche duto mantie mbele waketo e lweti. Waringo e muchari, Jehova Nyasaye, bed jakorwa kiumowa kod tekoni mar polo. Wakawo safar ma kawuono nyaka wang' wachop dala, nyaka ka polis, Jehova Nyasaye, mago duto waketo e lweti. We nyingi oyud duong' e weche duto kigwedhowa kendo kiritowa. Wakawo nyaloka waketo e lweti kod nyithinde, wakawo Mama Peres waketo e lweti. Umgi gi tekoni mar polo kibedo Nyasachgi kendo nyingi mondo oyud duong' mana kuom nyingi e nying Yesu Kristo Ruoth.
Mbingu na nchi, Mwokozi wetu, asante kwa neema na neema tena. Tunaanza safari, Baba, ambayo ina majonzi mengi. Tunakabidhi familia ya Paul mikononi mwako. Mungu afariji kuanzia sasa katika safari yote hata kesho tutakapoianza tena. Mungu wa mbinguni, naweka maafisa wote mikononi mwako, wamekuwa familia ya Paul. Mapenzi yako yatimizwe katika vyote. Naomba kwa unyenyekevu katika jina la Yesu kutoka Nazareti. Amen.
Kuanza ibada hii.
Yeah.
Jamani, naomba tutulie, naomba tutulie. Karibu afisa.
Asante. Tuweze kutulia kwa sababu tuna ibada ambayo tutafanya kwa dakika chache. So nataka niwasihi kwamba tuweze kuvumilia, tuweze kukubali kwamba yametokea, na sasa tumekuja katika
Muumba wa mbingu na nchi, uliye mwanzo na mwisho, uliyeziumba mbingu na nchi zote, wewe unayemiliki maisha ya mwanadamu, tunakuja mbele zako mchana wa leo tunapoomboleza kifo cha mpendwa wetu Paul Owino. Mungu wetu, tunapoanza ibada hii fupi, tunaomba uongozi wa Roho Mtakatifu, tunaomba Baba ufariji familia ya Paul, tunaomba uwapatie nguvu na imani katika wewe. Tunaposoma neno lako sasa, tunaomba uongozi wako kwa kila njia. Naomba Baba utulivu uweko katika ibada hii fupi. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Kwa wasionijua kwa majina naitwa Pastor Eliud Tom. Familia ya Paul Owino ni washiriki wa kanisa letu la Seventh Day Adventist hapa inaitwa Alasiri hapa Railways. Na nataka kusema kwanza kabisa kwa niaba yangu na ya familia na ya kanisa nzima la Alasiri SDA Church, tumesema jamani, familia ya Paul poleni sana. Poleni sana dada yetu Benta, poleni mama kwa haya kabisa. Nataka kusoma neno la Mungu kwa dakika chache. Kwa dakika chache naomba familia ya Paul wanisikize. Ninasoma kitabu cha Zaburi 46. Ninasoma mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wacha nisome katika lugha ya Kiswahili. Kitabu cha Zaburi 46, ninaanza mstari wa kwanza. Biblia inasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa taabu. Mstari wa pili, kwa hiyo hatutaogopa, ijapo badilika nchi, ijapo tetemeka milima moyoni mwa bahari. Mstari wa 3, maji yake yajapo vuma na kuumuka, ijapo pepezuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vyafufurika maji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mstari wa 5 ndio jambo nataka kusema. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Familia ya Paul, na jambo moja tu kwenu. Neno la Mungu linasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Inasema ijapo hata tetemeka milima, ijapo hata bahari ivume, ijapo kuwepo na mambo mazito kama ya leo. Familia ya Owino na maofisa wote ambao mnanisikiza na yeyote ambaye alimjua Paul, tunasema faraja tu inapatikana kwa mmoja, anaitwa Mungu wa kweli. Huyu ambaye aliziumba vyote, wapendwa, anaporuhusu yafanyike kama haya, bado ana mpango wa pekee, bado atafariji hakika. Na ndio nasema kwa familia hii, haswa kwa dada yetu Benta, Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Jamani, pata nguvu tu katika Bwana. Tangu dhambi ingie duniani, mauti imekuwepo na mwanadamu. Hakuna siku tutazoea jambo hili, lakini kuna faraja moja. Mungu ana mpango wa pekee. Ikifika wakati mtu amelala, tuna faraja tu kwamba Mungu ana mpango. Na ndio nataka kusema kwa dada yangu Benta, jamani, mama, Mungu atakufariji, Mungu atakupa nguvu na watoto wako, Mungu atakutegemeza, maana amesema pata nafasi tu, Pa kukimbilia katika yeye. Nauliza kila mmoja, umejipangaje kwa siku hiyo? Maana itafika. Paul hakujua ilikuwa siku hiyo. Wewe umejipangaje? Wewe ni ofisa, unashughulikia maisha ya watu kila siku. Wewe umejipangaje kwa swala hili? Maana hakika itafika, na inapofika hakuna appeal, hakuna kurudisha nyuma. Hivyo nataka kukushauri, tunapofariji familia ya Paul, ambayo nashukuru sana kwa kuja kwako kufariji familia ya Paul, wewe jiulize swali hili, umejipangaje kwa ajili ya kifo? Na inaweza kuwa dakika yoyote kuanzia sasa. Umejipangaje kwa jambo hili? Mungu akubariki na kukufariji unapofikiria wewe umejipangaje, maana hakika itafika. Mungu awanemeshe familia ya Paul, neema za Mungu safarini, neema za Mungu tunapomzika Paul kesho. Wote watakaofika nawaombea neema za safari, na wote ambao watafika, nina swali tu kwako hili, umejipangaje kwa jambo hili ambalo ni lazima? Tuombe. Muumba mbingu na nchi, Baba, umesema katika neno lako wewe ni kimbilio kwetu. Ninategemeza familia ya Paul mikononi mwako, ndugu, dada, wazazi, jamaa zake, lakini zaidi ya vyote, Mungu wa mbinguni, mke wake na watoto wake, na wategemeza kwako Mungu, wanakujiwe pamoja nasi katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Narudisha program hii kwa ofisa ili atuelekeze. Karibu.
Familia ya ndugu wetu ambaye ametuacha, mke wake, wazazi, wachungaji walioko hapa, officers ambao wamekuja pia kuweza kuomboleza pamoja. Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Nichukue nafasi pia kusema pole kwa yale yaliyotokea kwa ndugu wetu ambaye ametuacha. Ni kweli siku yake imefika kama vile tumesikia na mchungaji. Kwa hivyo nachukua nafasi kusema pole kwa watu wa familia na sisi sote ambao tumeweza kufika hapa leo hii. Kwa sababu ya masaa ambayo pia tumeambiwa kwamba bado safari ni mrefu, tunaenda kule Kisumu. Nataka nipeane nafasi kwa mazungumzo, na kabla kupeana nafasi pia nataka nitambue wachungaji ambao pengine wametoka kule nyumbani kwa ndugu wetu Owino. Kunao wachungaji ambao wametoka kule nyumbani kwa Owino. Asante.
Kwa majina mimi ni Pastor Caleb Otieno Molo. Nataka niseme mimi ni pastor wa nyumbani, nimetoka Kisumu, na tunasema dada wetu Benta, pole sana, tuko na mamake tumetoka pole sana. Vile wakati ni kidogo, sitasema mengi. Ofisa, vile wakati ni kidogo sitasema mengi kwa sababu tunataka tufike nyumbani mapema.
Asante mchungaji. Sawa, sawa.
Sitasema mengi. Waofisa wote ambao walikuwa wanafanya na Paul, poleni sana, poleni sana. Asanteni.
Asante. Asante sana mchungaji, tumesikia pole yako. Asante. Nataka nipeane nafasi kwa wale pengine hawatapata nafasi ya kusafiri kwenda kule kwa Paul leo ama kesho. Kama kuna yeyote ambaye pengine ako na pole, tunataka kupeana nafasi ili kwamba aweze kutoa pole zake kabla hatujaanza safari. Kuna yeyote ambaye aendi kesho? Anybody? Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ndugu amesema kwamba anasema pole, hana nguvu ya kuweza kuzungumza, lakini amesema kwamba amekuwa rafiki yake dhati, wamekuwa na yeye na amekuja kusema pole. Asante ndugu.
Jina langu ni Busera Wilberforce, nimeokoka, napenda Yesu. Kwa niaba ya community ambayo tumefanya na Owino hapa station hii, nasema pole sana kwa mke wake, pole sana kwa mama, madugu zake, maskari wenzake, na sisi ambao tumepartner na police as a group, tunasema pole sana. Tumefanya na Owino Amekuwa kijana mzuri, kijana ambaye tunaelekeza pamoja kwa muda ambaye nimemjua tukiwa naye kwa station hapa, ni mtu mnyenyekevu, mtu ambaye ni mtilifu. Kwa hivyo ningependa kusema kwa niaba ya community ya Eldoret kwa station hii, poleni sana sana na Mungu awabariki.
Amen. Asante sana. Kuna yeyote pia bado kuna pole? Kuna watu ya bodaboda? Nipate mmoja asema kwa niaba ya watu bodaboda. Wazee nimewaona pale. Nipate tu mmoja aseme kwa niaba ya
Nasema pole kwa ndugu yangu Owino. Tunafanya naye hapa station guard. Huyu ndugu mwisho mwisho alianza kwenda kanisa tukiwa hapa kwa muda na kidogo tena akafifia, lakini nilishukuru Mungu sababu mwisho alianza kusema naenda kanisa. Tania pastor alifanya hivyo. So natakia yeye na familia yake faraja, Mungu aongoze yeye, aongoze jamii yake, wazazi wake wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aongoze salama. Neno la Mungu nasema hivi in Psalms 90 verse 10. Inasema hivi, miaka yetu ni 70 na ukiwa na nguvu zaidi kidogo itaweza ongeza mpaka ifike 85, 90 ama 100. Lakini hata hapo tu kidogo ni shida tu. Kwa hivyo tuwe tayari kila wakati, tumtumikie Mungu. Amen. Sababu ni kawaida, lazima mambo haya yafike. Mungu awafariji.
Amen.
Amen.
So asante. So ni wakati wa kutazama mwili kama hakuna yeyote ambaye pia bado ako na pole. So ni wakati.
Pokea shukrani kwa faraja unazozidi kutupatia. Tunashukuru na Baba, safari sasa inataka kuanza. Naomba Baba tujalie neema zote. Mungu wetu udhibiti kila namna ya safari, ili hatimaye tufike na tuweze kufariji familia huko, na Mungu wetu, ili tujiandae kuzika kesho. Baba, tunataka kufungua jeneza na watu wako waweze kutazama mwili wa Paul. Naombea kila mmoja nguvu. Mungu wetu, tunaomba kwamba utujalie matumaini ipitayo mauti, matumaini inayosema atakapokuja Yesu kuna uzima wa milele.
Amen.
Na naomba Baba, asante kwa wote waliofika. Mungu wetu, wajalie kila mmoja ajiandae kwa siku hiyo kuu. Mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. So.
Nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, uwekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni. Wataondoka tena, wasione machozi kamwe.
Si kama ulikuwa unamuona.
Yuaja, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena. Hatutatengana nao tena huko, nyimbo nzuri tutaimba. Watakusanyika toka kila kabila. Asante kwa kuendelea kufariji familia kwa nyimbo, kwa neno na kwa mazungumzo. Ombi letu Baba ni kwamba safari hii inayoanza sasa, Mungu wetu ufariji familia ya Paul kabisa. Asante, jina lako litukuzwe. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen.
Pitia hapo basi, pitia hapo. Pitia hapo. Pitia pande hiyo. Pitia hapo nani, pitia hapo. Pitia hapo hivi ndio kuja hivi.
Harakisha kidogo.
Harakisha.
Harakisha mami.
Tutatoa shukrani sana kwa kipaji cha pendo lake na baraka anazotupa. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale.
County Police Commander, tuko na Masibo Sub County Police Commander, Manyata OCS wa pande hii, alafu tuko na Inspector Kweno, wale tuko hapa. So hatutakuwa na maneno mingi kwa sababu ile maneno International Police Service tuko nayo imeandika na imetoka kwa the Inspector General. So tukiongea tuongeze hiyo, tutapunguza ile uzito wa Inspector General, na itaenda kusomwa kwa maana ofisa moja mwenye anasoma pale kwa nyumbani, alafu hiyo barua pia itabaki huko. Mwenye atatoa hiyo barua aweke vizuri. Hiyo barua ya eulogy huwanga inatakana baadaye. But kama kaunti ya Uasin Gishu ambayo tumefanya na marehemu na tumekuwa the immediate supervisors, tunataka pia tupeane rambirambi zetu kwa familia, kwa mama, watoto na bibi na dada na watu ya hiyo ya Mamboleo. Tunapeana rambirambi zetu, kumpoteza mwenzenu. Pia sisi tumejiliwaza kwa sababu pia tumepoteza ofisa yetu ambaye ndio tulikuwa tunafanya kazi naye. Na sijui mmejuaje mahali mmeleta mwili hapo, ndio kwa ile muda amekaa hapa, wakati yote alikuwa anakaa hapo, kazi yake yote alikuwa anafanyia hapa, akitoka hapa tu kwenda nyumbani. Ungetaka kumuona, ungemuona pande hii. So sisi tunasema ni pole na tunaungana na nyinyi kwa hii wakati ya majonzi. Tunawapea pole zetu zote kutoka kwa roho zetu. Mungu atawalinda na Mungu atawatukuza. Otherwise, ile maneno ingine procedural, administrative, nafikiri hiyo baadaye familia baada ya mazishi, familia watakuja kwa Sub County Police Commander, alafu tutatayarisha. Officers hao wetu wataondoka, wale wako na mwili wataondoka na hii gari saa hii. Tumepeana gari moja, wataambuliwa kwa Mamboleo kwa sababu ile procedures, lakini wale wengine wengi watatoka kesho. Tumesaidiwa na basi na John Nyerere University. Wametusaidia basi ya kubeba watu ya nini, so wataondoka kesho. So kama iko majirani, pengine watu ya county government tumefanya nayo, nimeona wengine hapa, iko watu pengine hapa town wanaweza kujiorganize na OCS, alafu muone kama iko nafasi pia tuandamane pia na nyinyi. Otherwise, poleni sana, na tunataka sasa kuaga nyinyi sasa na tuachilie nyinyi, kwa sababu najua safari bado ni ndefu, na nyumbani wanapigapiga simu bado wanangoja ndio muende kwa zile procedures zingine. Sio kama usikilipe pengine kwa kitu cha kanisa.
Ni County Police Commander vile amesema, hakuna kuongeza sana. Yangu ni kusema pole sana family, na tuko pamoja, pole sana.
Yeye anajua mahali gani anachukulia. Kulikuwa na mama mwingine huko nyumbani alikuwa anataka mtoto kakiwa kadogo, anasema kwa nini Mungu amechukua saa hii? Si angewacha tu kakuekue niweze hata kutuma tu, niwe nilituma mtoto yangu. Mwingine nyanya yangu amefariki juzi akiwa na miaka 100, na sasa mwingine akifariki kwa boma anasema kwa nini sifariki mimi? Na mimi ndio sina kazi kwa hii dunia nilimaliza. But Mungu anajua sababu yake na wakati yake. So tunaomba pastor atuombee ndio tuweze kuachilia.
Haya, Baba wetu, muumba wa mbingu na nchi, hatimaye tumetamatisha ibada hii ambayo tumekuwa nayo katika station hapa. Mungu wetu, tuna shukrani kwamba unazidi kufariji familia ya Paul. Na basi Baba, safari inapoanza, uwe pamoja na kila mmoja anayesafiri leo na kesho, hata wengine wanaosafiri kutoka maeneo mengine kwa ajili ya msiba huu. Mungu wetu ajalie neema za safari. Baba, tunaombea familia sana kwamba baada ya maziko ya Paul, Mungu wetu, wangali wanastahili kuendelea na maisha, washikilie, waelekeze, watunze, wabariki, utukufu kwako Mungu wetu. Asante kwa kutusikiza, asante kwa kuwa pamoja nasi. Mungu wetu, kila jambo tumeacha mikononi mwako, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki na kuwafariji.
Sawa, safari njema.
An abiro wer, anating' dwonda malo, makata piny duto dagi, anayorgi ayora. An abiro wer, anating' dwonda malo, makata osiepe duto ringo, anayorgi ayora. Yawuoyi donge osewero, adiera nyiri magihere ngimagi, to koro bende miya uru thuolo, adwaro were osiepna, nyiwa bende osedendo, mana yawuoyi magihere ngimagi, to koro bende wena uru thuolo, adwaro dendo jaherana, jothumbe donge osepako, mana jotelo magiluore ngimagi, omiyo bende wena uru thuolo, adwaro wero jatenda, jothumbe donge osewero, mana jotelogo makonyo ngimagi, kawuono bende koro adwaro thuolo, adwaro pake jawarna. E sama chako wer, adwaro wero osiepna Nyasaye marahuma. Yawa seche mawero wendani we mondo aluongie nyinge sibuor ruodh ngima. En emochweyo polo, chako chweyo piny be Nyasaye ma jachwe. En emochweyo dhano kido machalo kode Nyasaye ma jaber. Diera en emoketo wang' chieng' sulwe gi dwe e polo Nyasaye marahiri. En emoketo odiechieng' pogore gi otieno Nyasaye ma jarieko. Omiyo sama luongo nyinge to kik aketie tugo Nyasaye ng'ama ng'ongo. Kendo seche machogo nyinge to kik arwake mila Nyasaye ng'ama iluoro. Donge en emogwedho luche kendo miyogi dhodho Nyasaye mar honde. Bende en emomiyowa ngima to kawe sechene maonge ng'ama pingo. Mano Nyasaye emomiya wer. Emomiya wer. Gigo mitimo dongo. Tijeni dongo aneno.
Pidha kata kaonge chiemo, Nyasaye ma jaritna. Dier in emirwaka nanga kinde ma duko lima, Nyasaye ma jachiwo. Kendo in emichulo gopena ka jobendho oramo maonge kaka timo. Adier in emikedona lwenje magoyo ngimana, Nyasaye ma jakedo. Kendo in emichwero remo mangima Kalvari, misango ni oromo. Yaye Nyasaye awuoro ng'wononi. Jehova, awuoro herani. Jehova, to dang' achuli nade? Jehova, we mondo adhial osiepa. Jehova, in emiromo chunya. Jehova, emomiyo awer. Jehova. E samoro igeno osiepe mago moheri ahinya, kara giwuondi awuonda. Osiepe neno singona gigo mang'eny e ngimana kendo namor ahinya. Bang'e kochopo kinde ma koro kora moko nene giloko paro. Osiep kendo lokona kido ka koro kiaya ng'ama dikonya ere. Jomoko temo jiwa ni mondo adhach adhacha wana wana kanyakla. Osiepe moko bende jiwa ni mondo akasa kasa pok narita dala. Yawa ma kata wuotho duk to an amor amora law narwake dala. Nyithiwa kata nindo kech be mago ok ochuno chiemo na chiemie dala. Adiera chunya neno kethore geno na bende orumo paro mang'eny odonjo. Sechego tanyuola bende penjore gima mona dhi tedo kendo giwuoyo ahinya. Bang'e gichako wacho ni gimoro rach koda anyuola jomong'eyo. In beseni osetedo te mamoko duoga duoga ang'o ma pod irito. Koro wadwaro manyo ni dichuo moro kendi ndaloni koro kalo. Achien kane gineno ng'wono mane Nyasaye otimo kendo koro gipako. Koro gichako jiwa na yuni lema lema Nyasachi kara ngima. Omiyo agoni erokamano Nyasaye moserita wecheni chopo kare. Nikech imiya oda kendo irito ngimagi in emiromo winjo. Wuora in emiyiega kwanya kinde malwarie buru Nyasaye ma jang'wono. Kendo in emiseko keta mondo achiemie gi ruodhi pesa mipedho romo. Yaye Nyasaye ang'o mamona luongi yawa lochni obi. Ang'o mamona paki? Baba itimona madongo. E ywak na dongi winjo. Namiyi ang'o ruodha? E itimona madongo. Adieri chak imiya geno. E sama geno rumo. Ionge maloyi kendo. E sani gi ndalo duto lochni obi.
Ya machozi yetu na oh Baba. Unaelewa machozi ya wateule Baba, machozi moto Mungu wangu, wewe tuelewa. Machozi inachoma mioyo na macho yetu Bwana. Isiwi ni wewe unayajua.
There is a God who hears all our prayers. Yes, there is a God who answers. There is a God in heaven who hears all of our prayers. Oh, there is a God in heaven who answers all of our prayers. Whenever we pray, He hears and He answers. Whenever we pray, He hears all of our prayers. Yes, He hears. He sees all that is hidden in secret. He hears you when you call. Keep calling Him, He will answer you. Oh, hallelujah. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Oh, yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Oh, Baba, tunapoomba asikia, anajibu. Oh, tunapoomba asikia maombi yetu.
Kama wewe nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe nakupenda, ni nani kama wewe, ni nani nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe nakupenda, ni nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe nakupenda. Miguuni pako nakuinamia Bwana, heshima na utukufu Baba nakupa Yesu. Nimekuja nikuinue, nimekuja nikupende, miguuni pako nakupenda, eh. Kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda, nakupenda, kama wewe, nakupenda, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda. Enzini pako nakuinamia Bwana, enzini pako nainua mikono, enzini pako nakuabudu Bwana, enzini pako pokea utukufu, nasema nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda, nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda.
Baba, kuna mwingine tena mwenye enzi na utukufu kama wewe, Shaloma Baba. Umungu wa wajane Baba, weza yote kwa mayatima, nani wengine kama wewe? Nakupenda, sina mwingine kando yako, ninakushukuru Baba na kuinamia wewe unastahili. Oh.
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda, nani kama wewe, nani duniani, mbinguni na hata chini, nani kama
Toka humu hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapo fanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike, nili chafu naja, nioshe nisijafaa. Sina cha mkononi, naja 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 msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike Bwana, nili mchafu
Ndiye mwamba ni salama.
Njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinifika, nguvu zake ndizo nanga.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Damu yake na sadaka
Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Nikiitwa hukumuni,
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele yake.
Kwake Yesu nasimama.